Sasa kubwa kuliko yote, mwaka huu jumuiya imekusudia kuadhimisha kitu kinachoitwa Maridhiano Day. Maridhiano Day yani ni siku ambayo jumuiya hii inapata nafasi na fursa ya kueleza majambo yake yote. Ni siku ambayo tunaiadhimisha nchi nzima. Kila mkoa unaadhimisha siku hii ya Maridhiano Day, na mpaka sasa tuna mikoa isiyopungua 28. Na tumeanza kuadhimisha siku hii ya Maridhiano Day kwa kuchangia damu. Mikoa kadhaa imeweza kuchangia damu na tumechangia damu kwa kiasi kikubwa, uniti nyingi za kutosha, na zoezi hili bado linaendelea, na idadi kamili tutaitoa siku ya kilele kwamba jumuiya imeweza kuchangia damu kwa kiasi gani. Siku ya kilele cha maadhimisho ya Maridhiano Day itakuwa ni tarehe 3 March 2022. Kwa kuzingatia kwamba jumuiya hii ilisajiliwa tarehe 3 March 2016. Sasa mwaka huu itapofika tarehe 3 March, kwa maana Alhamisi iliyo mbele yetu, ndio tutaadhimisha maadhimisho ya kitaifa ambayo yatafanyika pale katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, ambapo tumemwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi. Tumemwomba na tunamtarajia kwamba yeye ndiye atakuwa mgeni rasmi siku hiyo katika ukumbi wa Jakaya Kikwete hapa Dodoma. Kwa hiyo mpaka sasa jumuiya imeendelea kuchangia damu, jumuiya imeendelea kuadhimisha kwa namna mbalimbali katika mikoa mbalimbali kwa kushirikiana na serikali za mikoa husika na wilaya kadhalika. Na kauli mbiu ambayo tunasema mwaka huu, Tanzania ni yetu, komesha mauaji, dumisha upendo, amani na utulivu. Kama tunavyojua, hivi karibuni nchi yetu imekumbwa na balaa na ushetani wa mauaji ya ajabu. Sisi kama jumuiya ya maridhiano tunakemea kabisa mauaji haya, yakome, yasiendelee, na kama Watanzania tusimame pamoja kuhakikisha kwamba mauaji hayaendelei kwa namna yoyote ile. Lakini jambo kubwa, tumeendelea na zoezi la uchangiaji wa damu ili kuokoa maisha ya mama, kuokoa maisha ya watoto wetu, watu mbalimbali ambao wanaopata ajali na wahitajio mbalimbali. Napenda nitoe wito kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma ambapo sherehe hizi zinafanyika, wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 3 saa 3 asubuhi, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Tujitokeze kwa wingi katika ukumbi wa Jakaya Kikwete ili kushirikiana na wana maridhiano katika kuadhimisha siku hii ya Maridhiano Day ambayo ni muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu. Tanzania, kama tulivyosema kwamba inalaani mauaji ambayo yametokea hivi karibuni, mauaji ambayo yametia aibu au dosari kwa taifa letu. Ni kweli serikali imetuomba viongozi wa dini kuhakikisha kwamba au kuisaidia kwamba mauaji ya namna hii yasiweze kuendelea. Katika jumla ya mikakati yetu kama viongozi wa dini ni kuzungumza kwanza sisi kwa sisi, na tumeliona jambo hili ambalo limesababishwa na sababu nyingi sana. Kuna sababu za msongo wa mawazo, watu kuchanganyikiwa na mambo mbalimbali, ambapo wanaita ushauri nasaha. Yani mtu anachanganyikiwa alafu anakosa ushauri nasaha, anafika mahala kwamba anajichukulia maamuzi yeye mwenyewe. Lakini kuna sababu nyingine zinazosababishwa na hiyo ni kukata tamaa, lakini kuna sababu nyingine husababishwa na tamaa ya mali. Wako ambao wameua wazee wao, wameua mama zao Kwa sababu ya haraka ya kurithi mali. Hizo ni katika jumla ya sababu, lakini kuna sababu nyingine za magomvi ambayo hutokea. Kuna kesi za mambo ya mirathi, kuna kesi mbalimbali ambazo hupelekea watu kupotezeana maisha. Almuhimu kwamba kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea mauaji ya namna hii. Sasa sababu ya namna yoyote ile, sisi tunasema kwamba haihalalishi kumwaga damu ya mtu mwingine mahama itakavyokuwa. Umedhulumiwa, umeonewa, umefanywa lolote lile, bado viko vyombo vya kisheria ambavyo unaweza kukimbilia na kupeleka malalamiko yako badala ya kuchukua hatua mkononi na kumdhuru mwingine au kumpotezea haki mtu mwingine. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tumejiandaa kuelimisha watu juu ya swala la upendo, swala la kukinai, swala la kuvumiliana, lakini zaidi ni swala la kuwa na hofu ya Mungu. Watu wakimbilie kwenye hofu ya Mungu, kumtaka msaada Mwenyezi Mungu pindi wanapokuwa na majambo ambayo yanachanganya akili zao.